Wajibu wetu kuwakumbusha kwamba Zanzibar bila madawa ya kulevya na Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana sana.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Selemani Abdullah, ametoa wito huo wakati akiwasalimia waumini wa msikiti Makufuli uliopo Welezo, wilaya ya Magharibi A, alipojumuika nao katika ibada sala ya Ijumaa. Amesema dini zote zimeelekeza suala la kuendeleza amani na utulivu, huku akiwataka Wazanzibari kuitumia neema hiyo, jambo ambalo kila mmoja ana wajibu wa kulisimamia kwa nafasi yake ili kuleta chachu ya maendeleo nchini. Mheshimiwa Hemed amesema kuwa suala la kudumisha amani linahitaji ushirikiano baina ya Wazanzibari wote, ambapo umoja na mshikamano utajenga mapenzi na huruma katika jamii, na kuwataka Wazanzibari kuwahurumia makundi maalumu wakiwemo watu wenye ulemavu, maskini, mayatima na wajane.
Lakini wote hao wanahitaji ushirikiano na msaada wetu Waislamu na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nimelisisitiza hili nikimaanisha kwamba tutakapotoa ushirikiano katika makundi haya tutaimarisha umoja na mapenzi baina yetu. Jambo hili litaleta sana ushirikiano kama ambavyo dini yetu inaelekeza katika hadithi, lakini na kitabu chetu kitukufu cha Qur'an tukufu.
Akigusia swala la madawa kulevya na udhalilishaji wa wanawake na watoto, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha ni shiriki katika mapambano dhidi ya kupiga vita masuala hayo, ambapo serikali imeweka mikakati na sheria kali kwa wanaohusika na matendo hayo.
Nitoe rai watukufu Waislamu wa maeneo haya ambao tumepata fursa ya kusali msikiti huu na wale ambao mnatusikiliza, kupambana na haya majanga. Haya mambo yakiendelea miaka 10 ijayo ama miaka 20 ijayo, Wazanzibari kila nyumba kutakuwa na mfuta wake, iwe ya shehe iwe ya padri, kila nyumba kutakuwa na mfuta wake. Kwa hiyo tuna wajibu kila mmoja kwa nafasi yake kuyakataza.
Mheshimiwa Hemed amewataka waumini hao kutoa mashirikiano kwa serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake na kuwataka kuendelea kumwombea dua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ili aweze kutimiza azma yake ya kuletea maendeleo Wazanzibari. Nikiripoti kutoka Welezo, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.